Wa'ada Allahi, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, si maneno ya porojo. Kaahidi Mwenyezi Mungu hicho kitu kitatokea na kitatokea. Na aya hii sasa inaunga mkono zaidi ile tafsiri ya kusema wa yauma idhin, na siku hiyo itakuwa ni ya vita vya nani? Vita vya Badri, kwa sababu ni ahadi sasa. Lakini hata ukiipeleka kule kwamba na siku hiyo Warumi watashinda, nayo bado itabaki kuwa ni ahadi. Wa'da Allah ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu wa'dahu, hendi kinyume Mwenyezi Mungu na ahadi yake anapoitoa. Akishatoa ahadi anatimiza. Cha kumrudisha nyuma asitimize ahadi Mwenyezi Mungu hana. Sisi tunavyo. Bwana, nitakuja kesho alfajiri mapema inshallah saa 11 kabla ya adhana nishafika mlangoni kwako, tutoke. Linanyesha bonge la mvua saa 10:30 usiku, hapatokeki. Unampigia simu jamaa akakoroma au haisikii kwa mvua, unakwenda 12, mbona umekuja 12? Wewe hukuliona mvua lile lilokuwa bwana. Sasa Mungu atazuiwa na mvua katika kutekeleza ahadi? Sisi binadamu, achilia mbali zile dhamiri zetu zinaweza kuwa sio safi katika utekelezaji wa ahadi, lakini kuna vikwazo viko nje ya uwezo wetu pia vinazuia tusitimize ahadi. Lakini Mwenyezi Mungu la yukhlifu al-mi'ad, hendi kinyume, la yukhlifu Allahu wa'dahu, Mwenyezi Mungu hendi kinyume na ahadi yake. Kwanza yeye mwenyewe hafanyi hivyo, lakini pili hakuna cha kumzuia asitimize ahadi aliyotoa. Tofauti na binadamu. Binadamu ana changamoto zote mbili, anaweza kuahidi alafu akaghairi. Sisi tulikuwa tuna kiongozi mmoja mkarimu sana, lakini anakuambia ukitaka kuniomba chochote niombe kabla sijafika nyumbani kwangu. Mke wake hey, akikuona mnazungumza pembeni kisha sogea, ehe, ndio unataka kumpa shilingi ngapi huyu? Ana shida gani huyu? Yaani pochi iko mfukoni kwa mume, lakini uamuzi wa matumizi ya pochi uko kwenye kichwa cha mwanamke, kama vile remote anampelekesha. Kuna siku alitoka safari anarudi kwake, basi saa 6 usiku kapita kwanza kwangu, kwa Salum, fungua fungua bwana. Akaambia bwana, hizi 200,000 hebu kamata, nitakuja asubuhi kuzichukua. Sikifika nyumbani hazitoki hizi. Akaniachia mimi 200,000, alafu akaenda zake nyumbani kwake. Asubuhi tena nikishakoga saa 2 saa 3 nakwenda kazini, akapita kwangu pa. Basi zile 200,000 vipi? Nikamwambia hizi hapa. Akanihesabia 50,000, akaniambia chukua wewe, ushaniokoa bwana, 150,000. Zisingetoka nyumbani kwangu zikija. Ngaona kuna watu pochi yake yeye, lakini maamuzi yako kwenye kichwa cha mkewe. Uona huo ni mtihani, uko ni kudhibitiwa kwa namna fulani. Inawezekana kuna kheri zake hatuwezi kujua, lakini kwa dhahiri si jambo zuri bwana. Ukitizama hivi hivi kwa juu juu alifanani eh? Haya bwana. Walakinna akthara nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawajui mambo kama haya. Akthara nasi, wengi wa watu, la ya'lamuna, hawajui mambo kama haya ambayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ahadi za Mwenyezi Mungu haziendi kinyume. Na jengine vile vile usolijua ni kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa ushindi wenye nafuu kuliko wale ambao wabaya zaidi. Maana pale Warumi wana nafuu wakilinganishwa na Wafursi, na wakishinda wale Wafursi, manake na hawa makafiri hapa Maka watapata courage kubwa zaidi ya kusema wenzetu wanashinda duniani na sisi tutashinda, watazidi kuwa na roho mbaya. Lakini wakaona wenzao wametandikwa kule, wataanza kupata wasiwasi kidogo. Kwa hivyo vile vipaumbele vya mambo, ndio Waswahili wakasema zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Sasa kuna wakati mnaangalia lenye nafuu lipi, mnatazama lile lenye nafuu mnalifanya angalau hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema watu wengi hawafahamu mikakati namna hii na mambo kama haya.
Na mimi nakubaliana kabisa kwa 100%, wengi hawafahamu. Hata katika watu ambao tunaonekana kuwa ni wanavyuoni, wengi hatufahamu kuwa mambo yanataka kwenda kwa vipimo na vigezo. Tumeelewana vizuri hapo? Tena anasema kwa ufafanuzi kwa njia ya badal, la ya'lamuna ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Hawajui, wengi wa watu hawajui mambo sawa sawa. Wanajua wanachokijua nini? Dhahiran, juu juu tu, mambo ya juu juu haya wanayajua, ya haraka haraka, ya kumtazama mtu tu juu juu hivi wakamwamulia. Wamekuwa kama vibaka. Kibaka yani mtu anayetaka kuchomoa anamwangalia mtu anapokuja, kavaa vizuri, halafu anatembea kwa maringo kidogo hivi, ajua pale pochi ipo. Lakini mwana mtu kavaa viraka, anasikitika, anatazama chini tu kila wakati, asema pale hata ningempiga roba anaweza kunitemea mate tu badala ya kutoa pesa, akamwacha. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa siku akienda benki ndio anavaa nguo mbovu zaidi kuliko siku zote. Siku akaenda benki kupeleka au kuchukua pesa ndo anavaa kisaruni, kikoi kina kiraka, koti lina mende, kamuua kamweka hapa kaganda. Ana kikoba cha ukindu kimetoa manyamnyamu. Unaona huyu anakwenda wapi? Kumbe na milioni 20 kwenye mkoba ule. Wewe unakwenda mabosti na suti na matai na mabegi na unasema yule anazo. Kwa sababu ya alamuna dhahiran min alhayati dunya. Na sisi nayo tuna matatizo hayo. Ukitaka kujua, tazama siku ya harusi na siku ya Idi. Msikitini anaweza kuja mtu kavaa joho linamzidi hata anayeoa, mpaka ukafikiri anayeoa ni huyu, kumbe yeye kaalikwa tu, lakini hilo joho alovaa hilo. Na siku ya Idi na maagali, malemba, manini, kila mtu mzito mpaka mwisho umjui shekhe nani, imamu nani, maamuma nani. Waweza kumtanguliza mtu hata kusoma Al-Fatiha hajui, kwa sababu ya kilemba chake kikubwa alichovaa. Karibu shekhe, tafadhali. Dhahiran, kwa mandhari vile anavyoonekana, anaonekana mtu mzito kweli, kumbe hamna kitu. Sasa na binadamu wengi wako hivyo, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunia, wanajua juu juu tu katika maisha haya ya dunia, hawajenda ndani zaidi wakatizama mambo. Tena akasema akthara nasi, akthara, watu wengi wako hivyo. Ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja aliikataa demokrasia Afrika, akasema Afrika hakufai kuleta demokrasia. Wakampinga sana watu wasomi. Akasema huku akthara nasi la ya'lamuna, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Wanaweza kwenda kukuchagulia mtu hafai, hana uwezo, pengine kwa sababu tu akifa mtu yuko mbele harusini, anagawa sinia za halua, anakata viuno kwenye mikutano ya hadhara, wakampa kura huyo, wakamwacha mtu mwenye uwezo, mwenye fikra na mawazo makubwa, kwa sababu wao wanatazama mambo ya juu juu. Na wasomi wengi sana wakija kwenye siasa za Afrika wanashindwa uchaguzi, wengi kwa kweli. Na ndio maana bara la Afrika kuwa na rais profesa ni mara chache sana. Siku moja niliwahi kusema, lakini mtu mmoja akanuna sana, kwa sababu yeye ni profesa, alikuwa anagombea urais mara zote anashindwa, mnamjua. Siku hiyo nikasimama nikasema, jamani, hebu tutizame katika bara la Afrika nchi ngapi sema rais profesa? Hata waziri mkuu profesa vile vile hamna, kidogo sana. Kwa sababu Afrika bwana, profesa si aghlabu kuwa rais wala waziri mkuu, si aghlabu wala makamu wa rais, hata katika nchi za Asia hivyo hivyo. Kwa sababu ngoja nikwambie, mtu mpaka aitwe profesa, unajua nini? Kasoma darasa la kwanza mpaka kamaliza form 4 mpaka form 6 mpaka kaingia chuo kikuu mpaka kamaliza degree ya kwanza mpaka degree ya pili mpaka degree ya tatu mpaka kaingia kwenye ufundishaji miaka isiyopungua 10 ndio apate profesa. Unafikiri Wakati wote yuko kule anaijua jamii huyo. Yuko kwenye masomo mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Bei ya tungule sokoni haijui. Yuko kwenye vitabu tu na kufundisha tu. Umenifahamu? Sasa kurudi huku chini tena watu hawamjui, yeye hata kuzungumza nao hawezi. Anaweza kukaa barazani kwenye kunywa kahawa akaanza, actually this coffee bana, it's fantastic, very good. Watu sema anasema nini huyu? Kwa sababu kutu alikuwa anasema Kiingereza, actually this coffee is fantastic, very good. Ala, very good. Watu unakunywa kahawa, waambie bwana kahawa leo murwa, kahawa hivi, hawezi. Kutwa anazungumza Kiingereza tu. Alikwenda mmoja anagombea ubunge, msomi mkubwa kule, akasema, akasimama huko nyumbani kwetu, akasimama akasema, wananchi, you see I hold 2 degrees and jamaa mmoja akasema nde gani hilo alisemalo? Hilo nde gani alisemalo? Dude gani alisemalo hilo? Ile kutaja degree watu wanauliza dude gani hilo analisema degree. Wewe unakwenda kijijini kuomba kura unataja degree, kuna watu watakuandika wajui. Ajenda chini akaisoma jamii inataka kuambiwa nini. Na hata sisi unaona sisi mashaka tunaozungumza mkitupima, kuna wengine wana elimu kuliko sisi, wako wanaotuzidi sisi elimu, lakini ukimpa watu 10 kusema nao hawamsikia anasema nini. Kasoma zake huko Arabuni miaka 7 miaka mingapi, basi akija, unajua huu ni mushkila kidogo, lakini hali yake ipo, inatakiwa hali moja ipatikane. Na tahlilati kama hizi zinapatikana kwenye kutubu mutanawia, si ndo namna hii. Sasa yeye anasema Kiarabu tu kitupu pale, hamfahamu chochote, Kiswahili, Kiarabu, Kiswahili, Kiarabu. Sisi wengine tuna ujanja ujanja wa kusema Kiswahili tukafahamika, japo elimu zetu si kubwa sana. Kwa hivyo ukiweza kuufikia umma, umma unakuitika na kukuhesabu kwa kiongozi wao. Ukishindwa kuufikia umma, umma hawakuitikii wala hawakuoni wewe kiongozi wao, hata ungekuwa na elimu za namna gani. Ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafiluna, na wao kuhusu akhira wameghafilika, hawana habari nayo kabisa akhira. Wao wanaiona dunia tu kama kila kitu kiko hapa hapa. Baada ya kufa kutakuwa na hili, kutakuwa na hili, hawamo kwenye hisabu. Na hata ukizungumzia mambo ya akhira unaona kama unazungumzia ndoto. Na hili nalo tatizo kubwa sana. Mtu ambaye haifikirii akhira ana tatizo kubwa, na hasa anapopata nafasi ya uongozi halafu yeye akawa hana fikra ya akhira kichwani mwake, anakuwa tatizo, kwa sababu anakuwa nyakua nyakua tu, lolote analolifanya anahisi ndo hapa hapa tu, hakuna nafasi nyingine. Akishamuonea mtu akamzidi, basi anajua hakuna kesi, ndo nimemaliza. Na ndio moja katika msingi wa kuzaa madikteta. Madikteta ni wale watu wanaoamini kwenye nguvu tu katika kuendesha mambo, na kwamba anayekupinga atoke au achezee mikwaju, ngome imekwisha, na hakuna atakaye nihoji mimi. Na wengine wanakwenda mpaka wanakuwa mafashisti zaidi ya udikteta. We siku zote hata akikosea, we kafikirie namna ya kuwafahamisha watu wafahamu kuwa ilikuwa ni sawa kusema vile. Kama aliamua kumpiga mtu kofi kwenye kikao, msema unajua mzee tu wakati mwingine huwa anataka kuwafundisha watu kwamba adabu za zamani zilikuwa ni kupigana makofi. Ile ilikuwa anatoa somo tu, sio tabia yake. Tumefahamiana? Akitukana kwenye mkutano wa hadhara mnasema unajua lile tusi lilishasahauliwa kwenye kamusi, sasa litaka wataalamu wa lugha wakumbuke tena kuliandika. Nyie kazi yenu sasa kutetea dhambi zake. Mkishafika hapo mjue mna matatizo. Na sisi vile vile mashekhe, unafika mahala unakuwa kiongozi, mashabiki wako inakuwa tena kazi yao kutetea makosa yako tu. Ukiguswa tu, huyo mwacheni huyo, msimguse huyo. Msimguse ye nani asiguswe? Sasa hili linakuwa tatizo. Ingawa akiachiwa zaidi bila utaratibu nayo inakuwa ni vurugu.
Lakini kukosolewa mtu si tatizo. Sasa haya ni mambo yanatokana na watu wasioamini akhera. Sasa Mwenyezi Mungu anasema awalam yatafakkaru fi anfusihim, je, ndo hawajatafakari katika nafsi zao? Je, ndo hawajatafakari katika nafsi zao? Kwa maana zote mbili, nafsi kwa maana ya roho na tabia zake, nafsi kwa maana ya mwili na tabia zake. Kama mwanadamu angejipa muda wa kutafakari na akapata msaada wa wataalamu bingwa kumsaidia kujitafakari yeye mwenyewe tu, hatari elimu yake. Elimu yake ni hatari, kwa sababu humu ndani ya mwili wa binadamu humu mambo ambayo yanafanyika. Au ametumalizia hapa hapa, inaonekana wewe tena ushakuwa muda ushakuwa umeshasonga. Sala sala hiyo. Haya, awalam yatafakkaru fi anfusihim, je, ndo hawajatafakari ndani ya nafsi zao? Sasa ukija ukaitafakari nafsi utapata mambo mengi sana. La kwanza tu kwa kuliangalia, hakuna binadamu anayethubutu kusema kajiumba mwenyewe. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna, je, wameumbwa pasipo na kitu au wamejiumba wenyewe? Wameumba wenyewe? Hawawezi kuumba. Kila mtu anakubali kuwa hajajiumba mwenyewe. Na kwa hivyo ina maana kama wewe umetengenezwa, tena kwa nini uwe na jeuri na kiburi? Mbona wewe ulivyovitengeneza hukubali vikufanyia jeuri? Acha ulivyovitengeneza, ulivyovifuga tu. Si ng'ombe umemfuga, ushamvisha gari akukatalie kwenda, unafanyaje? Sio unampiga mikwaju, wengine wanampiga mabapa ya mapanga, wengine makofi, wengine tu wanajua kumtekenya kwenye kiuno, anakwenda mbele. Punda tu unayemmiliki akikukorofisha mnapambana. Pikipiki lako unapiga kiki alikubali, unalipeleka mabio, unalirukia, unalipiga makiki, twende, nimekununua mimi wewe, na mafuta nimeweka, mbona unaleta tabu? Mara unalipeleka kwa fundi gereji, analipiga manyundo, fungua hapa, linaleta tabu kwa kweli, hili linasumbua. Unataka vikutii vitu vyote, lakini wewe aliyekuumba hufikiri kumtii hata siku moja. Kwa nini hatutafakari namna hiyo? Hiyo nafsi. Mbali upande wa utashi na mahitaji, kwamba mtu anataka ale akiwa na njaa, tena kila ikizidi ndo hana subira tena. Hakuna mtu anasema na tumbo lake, bwana sikiliza, hebu nipe miezi mitatu, mimi nataka kutafuta pesa nzuri, baada ya miezi mitatu utakula utafurahi wewe. Nipe miezi mitatu tu, usifanye subira. Nani anasema na tumbo lake lifanye subira kwa miezi mitatu lisile? Linakushinda, linakuendesha puta, utakopa, utaiba, utaomba, utadanganya, alimradi tu uondoe kero ya tumbo. Alafu ukisha kushiba vinataka kutoka, unaweza kusema naye, bwana subiri haya mashuzi haya, hebu subiri kidogo, nazungumza na mtu, baada ya dakika 10 tu utakwenda chooni, tafadhali subiri. Linakubali wapi tumbo namna hiyo? Na kila unakokwenda nafsi, nafsi, nafsi. Lakini kwa sababu kuna maelezo mengi tuiache leo hapa tupate kusali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.